Zikiwa zimebaki siku chache kwa wananchi kulipa kodi ya majengo bila adhabu, baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameiyomba serikali kuongeza muda zaidi ili waweze kulipa kodi hiyo bila adhabu kutokana na changamoto mbalimbali zilizojitokeza wakati wa zoezi hilo. Wakazi hao wamemweleza Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango alipofanya ziara za kushtukiza katika ofisi za mamlaka mapato nchini TRA eneo la Mnazi Mmoja na Mbagala mkoani Dar es Salaam.
Naomba serikali tuangalie ili iongeze muda. Bado kuna mfururo wa watu bado hawajalipa kodi za majengo, wanatoka sehemu mbalimbali, bado kuna watu wengi. Kwa hiyo tunaomba serikali iongeze muda ili watu watafute pesa ya kuweza kulipia kodi ya majengo. Na wananchi wameitikia kwa wito mkubwa mno, kwa sababu ndio bila kodi nchi haiendi. Kodi ndio kila kitu, utapata huduma zote za jamii, maji, umeme, miundombinu na vitu vingine kwa ajili ya kulipa kodi. Kwa hiyo wananchi wamehamasika vya kutosha kulipa kodi za majengo. Sasa na sisi wananchi tunaomba mtupe muda, serikali tuongezee muda ili tuendelee kutafuta pesa za kulipia kodi ya majengo. Tuko tayari.
Wanajitokeza kulipa kodi kwa hiari yao, lakini most important hata kufanyia marekebisho ya gharama za kodi ya majengo sasa hivi imeongeza tija na kuongeza ari ya watu kujitoa wenyewe kulipa. Hii ni swala la msingi, kwa sababu nadhani nchi zingine wanafanikiwa sana kwa sababu wananchi wao wana ile ari ya kulipa, kwa sababu amount iko convenient. Kwa hiyo hili nadhani likiendelea katika area zingine litachangia kwa kiwango kikubwa sana watu kuweza kulipa kodi, lakini kuchangia spidi ya maendeleo katika nchi yao.
Kwa upande wake, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango ameahidi kuwa serikali itafanyia kazi maombi ya wananchi hao kuongezewa muda wa kulipa kodi hiyo na kwamba watajulishwa pindi serikali itakapoamua kuhusu suala hilo.
Nimepokea ushauri juu ya pendekezo la kuongeza muda. Acheni niende, tutafanya utaratibu wetu, tutawatangazia uamuzi wa serikali. Lakini maana yake ni kwamba tunaangalia kwanza nchi nzima, tuone mahitaji yakoje.
Siku kadhaa zilizopita, serikali iliongeza muda kwa wananchi kulipa kodi ya majengo bila adhabu kwa muda wa majuma mawili hadi Julai 15 mwaka huu, ambapo siku hizo zitaisha siku ya Jumamosi, huku idadi kubwa ya watu ikiwa bado wanahitaji kulipa kodi hiyo.